Iwapo Urusi itaamua kuishambulia Marekani, rais wa Marekani atakuwa na majukumu makubwa ya kuongoza taifa lake katika kukabili tishio hilo. Ningependa kusisitiza kwamba jambo kama hili linaweza kuwa na athari kubwa na mbaya zaidi kote duniani. Na nitatoa muktasari wa matokeo yanayoweza kutokea kwa kuishambulia kijeshi kwa upande wa Marekani dhidi ya Urusi kwa kuzingatia hali ya kisiasa, kijeshi, kiuchumi na kibinadamu. Lakini pia nitakusaidia kutoa uelewa wa jinsi mzozo wa kijeshi wa aina hii unavyoweza kuiathiri dunia vibaya zaidi. Kitu cha kwanza kitakachofanyika ni kwamba kutakuwa na kikao cha dharura cha usalama wa taifa la Marekani. Yaani rais ataandaa kikao cha dharura cha Baraza la Kitaifa la Usalama ambalo linajumuisha viongozi wa juu wa kijeshi, usalama wa ndani na mashirika ya kijasusi. Katika kikao hiki watajadili hali halisi, kujadili pia taarifa za kijasusi na kutathmini kiwango cha tishio hilo. Hii ni hatua ya kwanza muhimu ili kuhakikisha kwamba rais wa Marekani anakuwa na taarifa kamili kabla ya kuchukua hatua yoyote ile. Kitu cha pili kitakachofanyika ni majibu ya kijeshi, kwamba kama Urusi itafanya shambulio la kijeshi moja kwa moja kwa Marekani, rais wa Marekani atazingatia hatua za kujibu haraka iwezekanavyo kijeshi. Hii inaweza kujumuisha pia kushambulia maeneo ya kijeshi ya Urusi au kuchukua hatua za kujihami kama vile kuanzisha mfumo wa ulinzi wa makombora ili kuilinda Marekani na washirika wake. Rais pia anaweza kutoa amri ya kuhamasisha vikosi vya kijeshi vya Marekani duniani kote ili kuwa tayari kwa hatua za dharura. Baada ya majibu ya kwanza ya kijeshi, rais wa Marekani atawazia pia kuwashirikisha washirika wake wa NATO. Marekani, kumbuka, ni mwanachama wa kudumu wa NATO, yani ule muungano wa kujihami wa mataifa Ulaya, na shambulio lolote dhidi ya taifa la NATO linaweza pia kuchukuliwa kama shambulio dhidi ya wote. Yani rais ataomba mkutano wa dharura wa NATO ili kuzingatia hatua za pamoja za kijeshi. Hii inaweza kusababisha majibu ya kijeshi kutoka kwa nchi zote wanachama wa NATO dhidi ya Urusi kulingana na kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO ambacho kinasema kwamba shambulio dhidi ya mmoja wa wanachama wake ni shambulio dhidi ya mataifa yote wanachama wa NATO. Wakati raia wa Marekani vilevile wa Urusi wakiendelea kutaabika wasijue ni kipi cha kufanya, lakini pamoja na dunia nzima, rais wa Marekani sasa atakuwa yupo tayari kabisa kutoa hotuba, ikizingatiwa kwamba atakuwa amepata taarifa za kijasusi na pia atakuwa amefanya majibu ya kwanza dhidi ya Urusi. Atatoa hotuba kwa taifa. Rais atalihutubia taifa na dunia nzima kupitia televisheni, akitoa taarifa kuhusu hali ilivyo na kutoa maelezo ya hatua zinazochukuliwa. Katika hotuba hii, rais wa Marekani atajaribu kutuliza hofu za raia, kueleza mipango ya ulinzi wa taifa na kutoa ujumbe wa umoja udhibiti. Pia rais ataomba msaada wa Congress na kuwasiliana na viongozi wa kimataifa kuhusu hali hiyo. Baada ya hotuba hiyo, yatakuwapo majadiliano ya kitaifa na kidiplomasia. Yani licha ya hali ya kivita, rais pia anaweza kufungua njia ya majadiliano na Urusi kwa lengo la kusitisha uhasama zaidi. Diplomasia ya ngazi ya juu inaweza kuhusishwa viongozi wa mataifa yenye ushawishi mkubwa kama vile Uchina ili kusaidia katika mazungumzo ya kusitisha vita na kuzuia kuongezeka kwa mzozo huo. Baada ya hatua ya majadiliano na mashauriano ya kina ya kidiplomasia, rais wa Marekani ataagiza sasa kuwapo kwa hatua za ndani za ulinzi kwa raia wake. Yaani rais wa Marekani atachukua hatua za ndani ili kuwalinda raia wa Marekani na taifa lake. Hii inaweza kujumuisha kuanzisha sheria ya kijeshi, kuweka hali ya tahadhari kwenye maeneo muhimu na kutoa amri za kusitisha shughuli katika maeneo ya hatari. Lakini pia mfumo wa dharura wa kitaifa utaanzishwa ili kuratibu huduma za dharura, matibabu na msaada wa kiutu kwa wale walioathirika, wakati makabiliano na vita vikiendelea baina ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa yakiogopana kwa miongo kadhaa sasa. Wakati makabiliano yakiendelea kushika kasi baina ya mataifa hayo makubwa yenye uwezo mkubwa wa kivita na kiuchumi kote duniani, rais wa Marekani sasa ataomba msaada wa ushirikiano kutoka kwa mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa UN ili kushinikiza Urusi kuacha uhasama. Hii inaweza pia kujumuisha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN na hata hatua nyingine za kidiplomasia kama vikwazo vya kiuchumi au silaha. Rais wa Marekani atahitaji pia kuchukua hatua hizi kwa haraka na kwa uangalifu zaidi ili kulinda usalama wa taifa lake.
Kuzuia kuenea kwa mzozo na kudumisha utulivu wa kimataifa. Hizi ni baadhi tu, mtazamaji, ya hatua ambazo rais wa Marekani anaweza kuchukua. Kumbuka mataifa haya yote mawili yamekuwa yakiendeleza uhasama wa jadi wakati washirika wao wa karibu wakiendelea kushambuliana.